Mambo zenu vipenzi vyangu, mko poa? Natumai mko poa kabisa. Mimi namshukuru Mungu niko poa. Bwana, leo tunaendelea na story ya G. Naomba ulike, comment na ushare. Tafadhali sana. Kama hujanifollow naomba unifollow. Kupita video ya mtu bila kulike wala kucomment chochote jamani, hizo ni dalili za uchawi nishagawahi kuambia. Kabla sijaendelea, na nimeona comment nyingi kuhusu kwa nini nachelewesha story, kwa nini nachelewa, kwa nini nachelewa. Ngoja niwajibu kwa niaba ya watu wote mnaouliza kwa nini nachelewesha story. Nishawahi kuambiaga huko nyuma ya kwamba mimi uwezo wangu ni wa kuposti video moja kwa siku. Naika bando langu la buku na posti video moja kwa siku. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kuposti sijui video mbili kwa siku kwa sababu mimi natengeneza content ndefu, yani video zangu ni ndefu, kwa hiyo inatumia MB nyingi. Unaweza ukaweka MB za buku, MB 490 zinaisha zote kwenye posti moja. Kwa hiyo ndio uwezo wangu. Nikawaambiaga kipindi hicho, nikawaambia kama kuna mtu anahitaji mimi niwe na posti video mbili kwa siku, unaweza kuchanga 100 yako 200, tunaweka bando, tunaposti video. Na hisi kila mtu amenielewa. Hiyo ndio sababu ya kuchelewesha video. Nikiwa sina hela siposti chochote au nikiwa na mambo yangu binafsi ya kufanya. Bwana, tunaendelea na story ya Jiji. Anasema alikuwa ameshtuka sana kumwambia yule binti, mimi si niliondoka kabisa, nilikuaga na wewe uliona. Lakini yule binti akamwambia, kwani Jiji leo umeamka na nini? Umeamka na mawenge? Mimi hujaniaga, hujaamka yani toka asubuhi nakuamsha na kuamsha, lakini kila nikienda nikirudi na kukuta umelala tu, umelala tu, yani una usingizi unakoroma wewe. Jiji anasema ni kitu ambacho alishangaa sana. Akawa anajiuliza, na maana mimi ndo nimechanganyikiwa au huyu ndo amechanganyikiwa? Kwa sababu mimi nimemuaga kabisa, lakini akawa amepotezea kwa sababu alijua mle ndani kuna uchawi mwingi. Unajua uchawi mwingi. Basi anasema aliendelea na mambo mengine, anasema aliamka akaoga akiwa anatafakari sana. Aliondoka na aliona lile joka limemrudisha, ina maana lile joka lilimchukua likamrudisha ndani bila yule binti wa kazi kujua, yani bila mtu yoyote kujua, ina maana lilimrudisha kimazingaombwe. Basi anasema ni vitu ambavyo vilikuwa vinamchanganya sana, vitu ambavyo alikuwa anaviona kwenye movie, sasa hivi inamtokea live. Gift anasema alikaa mpaka jioni, dada yake akarudi tu anatabasamu kama kawaida. Basi anasema walikula, yeye hana uchangamfu, hana ulaji, unajua hana hata ile nguvu ya kumeza kitonge. Basi anasema alilala mpaka usiku. Alipolala mpaka usiku, dada yake tena akaja akamuita, Ji, naomba uamke, tuna kazi za kufanya. Ji anasema aliamka, anaamka sasa hivi ni yeye kama yeye, sio kwenye zile ndoto kama alivyokuwa anaota. Anasema alienda jikoni, yule dada akamwambia, Ji, leo umefanya kitu kibaya sana. Usirudie kufanya hivyo kwa sababu kuna mwenzako alishagawahi kufanya vitu kama hivyo. Unasamehewa mara ya kwanza, mara ya pili utasamehewa, lakini mara ya tatu utaadhibiwa adhabu mbaya zaidi ambayo mimi sitaweza kukusaidia. Ji, naomba sana ujitahidi. Lakini Ji akamwambia, kwa nini sasa unaniambia mimi? Kwa nini unataka mimi nifanye kitu hicho ambacho mimi sitaki kufanya? Yule dada akasema, mimi sijasema, wewe umechaguliwa tayari. Yule aliyokuchagua ndio maana unamhudumia. Ji anasema alishangaa, ina maana mimi nimechaguliwa na lile joka. Ina maana lile joka lina utambuzi wa kumchagua mtu au kuongea. Ina maana yani akaamini kabisa yule dada ni mchawi na zile mali zake ni za kishirikina, yani sio tajiri kama vile alivyokuwa anaona yeye, yani zile mali ni za kishirikina, yule dada ana ushirikina ndani yake. Basi je, anasema alifokewa na yule dada, lakini mwisho wa siku alipika chakula wakapeleka kwenye kile chumba. Anasema alivyofika kwenye kile chumba, anasema lile joka lilikuwa linamkodolea vibaya mno, lilikuwa linafoka linafoka yule mdada, yule dada yake sana Ji ndo alikuwa anatumia busara kulituliza lile joka, likawa limetulia. Ji anasema lile joka lilikula chakula na yule Ji anasema aliondoka. Ji anasema anapelekaga chakula, lakini anasema hajawahi kutoa vyombo, si kwenda kuchukua masinia sijui nini, lakini kila akiamka vyombo anavikuta vimepangwa vizuri, kama yani wanavyooshaga wakiwa na yule msichana mchana wanapanga vizuri, ndivyo anasema vilikuwa vimepangwa vizuri, na vile vyombo vilikuwa vinawekwa sehemu ambayo haitumiki na mtu yoyote zaidi ya tu ya kupelekea kile chakula ule usiku. Na drawer hiyo vitu ilikuwaga imefungwa. Kwa hiyo Jay anasema alikuwa hajui vile vyombo vinatolewa saa ngapi, yani haelewi. Yeye anasema anapelekaga chakula lakini hatoagi vyombo. Basi Jay anasema hiyo siku tena alilala mpaka kukakucha asubuhi akiwa na mawazo sana, akiwa na mawazo sana. Lakini anasema hiyo siku ilikuwa ni siku ya weekend. Yule dada yake Jay alimwambia, Jay, naomba ujiandae twende shopping, kuna vitu tunataka twende tukanunue. Jay anasema walitoka na dada yake, anasema lakini kuna walifika kwenye mgahawa fulani wakawa wamekaa. Yule dada akamwambia, unajua Jay, najua unajiuliza. Yule dada Jay anasema yule dada alianza kumwambia, naomba unisamehe sana kwa vile vinavyokutokea, maana kuna vitu vingi vinakutokea we mwenyewe huvielewi. Jay akasema yani sielewi chochote, yani sielewi, nataka kurudi nyumbani, mimi ninachohitaji tu ni kurudi nyumbani. Nilikuja kwa nia nzuri ya kukufanyia kazi, lakini Naona nimegeuka tena kuwatumikia mashetani. Yule dada kama akamwambia, je, usiseme hivyo, mimi sijataka uende uanze kumhudumia yule, lakini ni yeye mwenyewe alikuchagua, umechaguliwa, yani nyota yako ina yani inastahili kumhudumia yeye. Je, anasema nyota yangu inastahili kumhudumia yeye kivipi? Ina maana mimi nyota yangu ni ya kuhudumia mashetani? Anasema yule dada alimtuliza sana, akamwambia ji, na hapa ulipo huwezi kurudi nyumbani kwenu, na kwa sababu nyumbani kwenu wewe upo. Yeye anasema alishtuka sana, ni mimi nipo kivipi nyumbani kwetu, lakini na kati mimi niko hapa. Yule dada akamwambia wewe upo nyumbani kwenu, yani wewe upo kule na hapa upo. Yeye anasema ni kitu ambacho hakuelewa anamaanisha nini yule dada. Na akamwambia yule dada akamwambia huwezi kuondoka hapa mpaka huyu mwenyewe atake kukufanya wewe uondoke. Yani mimi je, akamwambia ina maana mimi natumikishwa na joka. Ina maana mimi nimekuwa kibaraka cha lile joka. Ina maana mimi nimekuwa mtumishi wa pepo. Ina maana mmeniua au mmenichukua kimazingara. Nipoje nyumbani na hapa nipo? Unajua je, anasema alishangaa sana. Yule dada akamwambia kuna siku utanielewa, lakini huwezi kuondoka hivi hivi. Hata ukiondoka kiani kivipi, lakini lazima utarudi tena. Naomba uwe makini kwa sababu ukiendelea kumkasirisha atakuja kukufanya kitu kibaya sana. Wewe mwenyewe utakuja kunishangaa na utapotea kabisa duniani. Hapa upo lakini na kwenu upo, lakini kuna yani ukiendelea kufanya makosa makosa atakupoteza, utakuwa umeondoka daima milele. Yeye anasema aliogopa sana, akamwambia Mungu, kama yani umenipitisha kwenye hili jaribu mimi ya kutoroka nyumbani kuja kutumikia mapepo, kwa kweli nimekoma na nimejuta. Unajua kujuta eh? Yani anaomba kimoyomoyo, naomba Mungu tu nisamee, yani unisamee. Maombi kama mama yangu ananiombea, jamani, naomba maombi yake yasikike mbele za Mungu nipate kusamehewa. Je, anasema walienda na yule dada yule sasa shopping, anasema akawa amemnunulia gauni kama lile ambalo anamuonaga yule dada amevaa wakiwa wanaingia kwenye kile chumba. Anasema unajua alikuwa anaenda lakini hakuwaga anaenda jinsi kama yule dada alivyokuwa amevaa. Akawa amenunuliwa manukato, akawa amenunuliwa na mafuta. Yule dada akamwambia utaanza kujipaka haya mafuta, hutatakiwa kubadilisha yani malashi kwa sababu utaanza kwenda mwenyewe siku sio nyingi. Je, akamwambia dada, hivi wewe una kichaa? Yaani mimi niende mwenyewe mle kwenye lile pepo likanimeze likanitafune. Yule dada akamwambia usiseme hivyo kwa sababu hawezi kukufanya kitu chochote. Yaani ni kama rafiki, mchukulie kama rafiki kwa sababu ukimchukulia kama adui utashindwa yani hutakuwa na amani milele. Unajua je, anasema ni kitu ambacho yani alikasirika, alijuta. Yani unajuta, unataka kufoka lakini haiwezekani. Basi je, anasema alirudi nyumbani. Alipyorudi nyumbani akawa usiku ulipofika ni kama kawaida akaenda kwenye lile joka. Yule je anasema alikaa mpaka siku 7 yule dada wakiwa wanaenda na yule dada. Lakini siku ya 7 yule dada alianza kumwambia wewe sasa kuanzia leo utaanza kuja mwenyewe kwa sababu umeshazoea mazingira. Yeye anasema kuanzia hiyo siku kweli alianza kwenda mwenyewe mwenyewe. Na yule dada alimwambia hutakiwi kuingia humu siku ya hedhi. Ukiwa siku za hedhi hutakiwi kuingia humu. Je, anasema aliendelea kutumikia ile joka akiwa hataki kabisa kufanya hiyo kazi. Lakini akawa amejiambia, yani akawa amejiambia moyoni lazima lazima nitatoroka. Basi je, anasema usiku mmoja alilala, alivyolala akaota kwamba yule dada na yeye wakawa wameenda kijijini. Walivyoenda kijijini, je anasema alipigwa butwaa kujiona yeye mwenyewe yuko kwao, yani ni kichaa, amefungwa kamba, unajua ni mwenda wazimu. Je, akawa anajiangalia, Mungu wangu, ina maana mimi ni kichaa, yani mimi nimefungwa, yani ni tizi minywele timtim, unaelewa eh? Yani wanamfunga yani ni unajua kichaa ni mwenda wazimu. Je, anasema alishtuka sana, na kitu cha kushangaza, je anasema alikuwa haonekani.